Naibu wa Rais William Ruto amesema kwamba hataongoza mrengo wa siasa za kupinga marekebisho ya katiba chini ya mchakato wa BBI. Naibu Rais amesema ataheshimu msimamo wa Wakenya ikiwa watapiga kura kubadilisha katiba kupitia kura ya maamuzi. Lois Wangoi na ripoti hiyo.
Katika ziara ya kikazi katika kaunti ya Nandi, naibu wa rais alisema kwamba hana nia ya kuongoza kampeni za kupinga marekebisho ya katiba na ataheshimu uamuzi wa wananchi.
Kama the Hustler Nation, sisi hatuna shida na ile inaendelea na formula ya kugawana mamlaka na vyeo na zile vitu zingine, lakini malengo yetu ni kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya, hasa hawa wadogo wa hapa chini, hasa mama mboga na ule wa bodaboda na ule wa wheelbarrow na huyo wa hapo chini, kila mmoja wetu apate nafasi ya kufanya biashara ama afanye kazi, ndio tuondoe umaskini, Kenya iwe ya Wakenya wote.
Wakati huo huo, naibu rais alipuuzilia mbali dhana kwamba amekerwa na hatua ya Rais Uhuru kushirikiana na vinara wa vyama mbalimbali vya kisiasa kupigia debe marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI.
Wanaume wamenipangia kule Nairobi, lakini mimi najipanga na wananchi hapa chini. Tutakutana, hakuna problem. Ama namna gani? Si mambo ni namna hiyo? Wanatuambia ya kwamba watatupangia serikali kule Nairobi. Wanasema wale wadosi watatupangia. Mimi nawaambia my friends, serikali ya 2022 haiwezi kupangwa na viongozi wa makabila. Serikali ya 2022 itapangwa na watu wadogo hapa chini.
Lakini naibu wa rais hakuchelea kuendeleza maoni ya kuikosoa serikali ya Jubilee alimo mwenyewe kama naibu rais. Alionekana kuikejeli serikali kwa kulimbikizia nchi madeni mengi.
Ili kuondoa tatizo la madeni ambayo inatuletea shida katika Kenya, dawa yake ni kuhakikisha ya kwamba vijana wako na kazi, watalipa ushuru. Tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha serikali ya Kenya. Hatutakuwa na haja ya kwenda China ama mahali pengine kutafuta madeni ambayo sasa inatuletea kisirani.
Naibu rais amezuru kaunti ya Nandi siku moja tu baada ya bunge la kaunti hiyo kuwa la pili kuangusha mswada wa BBI, wakati kaunti zingine 41 hadi sasa zimeupitisha mswada huo. Naibu wa rais alizuru Baringo pia ambako BBI iliangushwa na bunge la kaunti wikendi iliyopita. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Nandi.